Hujambo na karibu katika kipindi cha Sema na Diwani, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kumtambua diwani kiundani zaidi pamoja na majukumu yake ama kazi zake anazozifanya yeye katika wadi yake. Lakini pia tu nikwambie mpenzi mtazamaji, si madiwani wote ambao wanakuwa na wadi, kuna madiwani ambao wanakuwa wana wilaya nzima, ambapo tunatambua kwamba kuna baadhi ya madiwani ambao wao wa viti maalum, lakini pia kuna diwani ambao wanachaguliwa ama kuteuliwa na waziri, lakini pia anachaguliwa na wananchi. Na leo tupo na Mheshimiwa Asha Mohamed Chum ambaye yeye ni diwani, amepata bahati ama fursa ya kuweza kuchaguliwa na Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa diwani, karibu sana.
Asante sana, naitwa Asha Mohamed Chum. Mezaliwa mwaka 1986 katika kijiji cha Mitakawani. Nikasoma elimu yangu ya msingi skuli ya Uzini mwanzia mwaka 1903 hadi mwaka 1999 na kuendelea katika shule ya Vikokotoni hadi form 4, na baada ya hapo nikaendelea kusoma skuli ya Hamamni Advance, na mwaka 2017, 2007 nilimaliza form 6 na kuanza kufundisha skuli ya Haile Selassie hadi mwaka 2010 nikapata bahati ya kufanya kazi afisi kuu ya CCM Zanzibar. Hadi sasa nipo makao makuu ya CCM Zanzibar, na mwaka 2020 nimepata bahati ya kuteuliwa udiwani. Kwa kweli nafasi hii nimepata, namshukuru Mwenyezi Mungu, na lengo na madhumuni ya kuteuliwa nafasi hii tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na pia kuweza kuziangalia kero na changamoto mbalimbali za wananchi zinazowasumbua. Kwa hiyo ikiwa kama diwani nipo tayari kwenda katika jamii kuangalia changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi, na mimi nipo tayari kuweza kujua namna gani zinatatuliwa.
Asante sana Mheshimiwa Asha, tayari tumeweza kujua na tumeweza kuona kwa namna gani maisha yako halisi toka hapo awali mpaka hapa sasa hivi ulipofikia. Kwa kutueleza tu na ili mpenzi mtazamaji aweze kujua utamsaidia vipi waziri ili kuhakikisha kwamba nafasi hii ambayo amekuchagua asijutie. Kwa nini nimemchagua Asha? Bora ningemchagua mtu mwingine. Kiupande wako wewe unatuhakikishia na unamhakikishia kitu gani Mheshimiwa Waziri katika utendaji wako wa kazi?
Asante. Kwa kweli nimeteuliwa, lengo na madhumuni ni kumsaidia Mheshimiwa Waziri katika kuhakikisha kuwa changamoto zinazotokea katika jamii zinatatuliwa, na mimi nilisema kuwa niko tayari. Kama sasa hivi kuna viziara tumeviandaa makusudi kwa ajili ya kuangalia changamoto na kujua ufumbuzi wake. Kwa sifikiri kama kutokana na kazi hizo, naamini Mheshimiwa Waziri hataridhika tuna tunavyofanya kazi.
Hapo hapo naomba nikuulize kitu kidogo tu. Mheshimiwa Rais kila siku anahimiza watu wawe wanakusanya kodi na wawe wanabuni vyanzo vya mapato ili kuhakikisha kwamba mapato yanaongezeka na kufika mbali zaidi. Kiupande wako wewe umejipanga kitu gani ili kuhakikisha kwamba mapato haya yanaongezeka, lakini si mapato tu peke yake, bali tunafikia yale malengo ambayo tumeyakusudia?
Asante. Nikiwa kama diwani wa kuteuliwa, nitahakikisha kuwa katika wilaya yangu mapato na matumizi yanaongezeka kwa kuwashajihisha vijana na wafanyakazi wa Baraza la Mji Kati kwa wazidi kuwa wabunifu katika miradi mbalimbali, na pia nitakuwa mstari wa mbele katika kuisimamia miradi hiyo ili nihakikishe kwa kasi ya Mheshimiwa Rais inafanyika kama ilivyokusudiwa, hasa kwa kuwapa vipaumbele vijana.
Na mwisho wa kumalizia, umejifunza nini kupitia serikali ya awamu ya 8? Kwa maana kwamba serikali hii si ya mchezo. Kuna Sema na Rais, na wewe ni diwani ambaye umeteuliwa.
Umejifunza kitu gani kuhakikisha kwamba hii kasi ambayo ipo na wewe unaenda sambamba nayo?
Asante. Nilichojifunza kwa kweli katika serikali ya awamu ya nane, wafanyakazi wengi sasa hivi watakuwa wajibikaji na pia watakuwa wabunifu, kwani serikali hii lengo lake kubwa ni kuweza kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo kero za wananchi, endapo hutakuwa mbunifu, basi hutoweza kuzitatua. Kwa hiyo najua serikali hii itakuwa zaidi na zaidi kuwa wabunifu katika kuhakikisha kero za wananchi zinatatuliwa.
Mpenzi mtazamaji wa Baraza la Mji Kati, natumai umepata kumjua Mheshimiwa Asha Mohamed Chum, diwani wa kuteuliwa, na umeweza kumwelewa kiundani zaidi nafasi yake na mambo ambayo anayafanya, lakini pia historia ya maisha yake na mengi umeyajua kiundani zaidi. Nikushukuru mpenzi mtazamaji. Kabla sijakuaga, nikusihi tu uendelee kusubscribe chaneli yetu, lakini pia ulike na kushare na kuweza kutoa comment kwa kile ambacho wewe umekitizama. Na kwa siku ya leo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Aziza Ngole, hii ni Baraza la Mji Kati.